Bwana Yesu asifiwe, mpendwa wa Mungu. Namshukuru Mungu, mimi si jambo, ninaendelea vyema kabisa, nami nina imani ya kwamba hata wewe haujambo. Ni asubuhi siku ya Jumamosi na nilipokea swali au jambo fulani kutoka kwa mpendwa mmoja. Anasema anasemeshwa na sauti, na hiyo sauti inamwelekeza kuwapo mahali fulani. Sasa nikapenda nisimjibu yeye tu, bali ni wajibu wote ambao pengine wana swali kama hilo au wana jambo kama hilo, wanasemeshwa kwenye ndoto, wanasemeshwa kwa sauti, lakini hawana uhakika ya kwamba ni Mungu anawasemesha. Kwa hivyo nikapenda basi kwa neema ya Mungu aliyetuamsha siku hii ya leo, tujenge msingi wa somo linaloitwa Sauti ya Mungu, namna ya kuisikia sauti ya Mungu na kuifuata. Kwa hivyo naomba nijenge msingi leo kwa audio chache, sijui zitakuwa mbili, sijui zitakuwa tatu. Naomba uzipokee na uzisikilize ili kwamba baadaye tutakapokuja kuanza fundisho rasmi sauti ya Mungu, namna ya kuisikia sauti ya Mungu na kuifuata, uwe umejua msingi ni nini. Funguo ambayo tutaitumia hapa kwenye huu msingi, tunapojenga msingi wa hili fundisho, tutatumia vitabu vichache, vingine nitasema tu, sitafungua, lakini kitabu ambacho nitakitumia zaidi zaidi ni kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14 na mstari wa 10, alafu nitakwenda Wakorinto wa pili sura ya 11 na mstari wa 14, alafu tutakwenda kwenye Waebrania, nadhani Waebrania 11:1, alafu tutarudi kwenye kitabu cha Warumi, 10 kama vile na mstari wake wa 17. Hapo ndipo tutakwenda kujenga msingi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitangulie kwa kusema kwamba kama ni muombaji yoyote, uwe unakwenda siku 2 kavu, uwe unakwenda siku 3 kavu, yamkini unakwenda masaa 12 tu, lakini wewe ni muombaji, wewe ni mwana maombi. Usiingie kwenye maombi kabla haujajitia nguvu kuijua na kuisikiliza sauti ya Mungu. Kwa nini nakwambia hivi? Kwa sababu maombi ni mazungumzo kati ya Mungu na yule anayeomba. Kwa hivyo sasa, kama ni mazungumzo kati ya Mungu na yule anayeomba, maana yake pengine kwa utakuwepo na majibizano. Unaomba, then Mungu anakuambia jambo, anakuelekeza jambo. So lazima ujue ni Mungu amezungumza au ni kitu gani ambacho kimezungumza. Japo ninaamini waombaji wengi huwa wanasemeshwa na Mungu, naamini hivyo. Lakini sasa si wote ambao wanapata neema ya kujibiwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kuwa kwamba amesema ombeni nanyi mtapewa. Tafsiri nyingine unaweza kusema kwamba ombeni nanyi mtajibiwa. Ombeni nanyi mtajibiwa. So tunaenda kujenga msingi wa hii fundisho kwa wale wana maombi ambao wanasema kwamba wanasemeshwa, wanasikia sauti na nini na nini, lakini cha ajabu wanapoteza amani, wanakosa nguvu za kuendelea, wanakosa. Nikamwambia kwamba Mungu si Mungu wa machafuko. Mungu ni Mungu wa amani. Akisikia, akikwambia jambo lolote, lazima pawepo na utulivu, lazima pawepo na amani, lazima pawepo na raha fulani. Sauti ya Mungu ina raha ndani yake. Naomba tusome hili andiko afu then tuendelee. Kwenye kitabu cha Wakorinto ya kwanza sura ya 14 mstari wa 10 anasema hivi: yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anawaandikia Wakorinto, na sasa tunasoma sisi leo watoto wa Mueda, watoto wa Mozambiki, watoto wa sasa, ya kwamba ziko sauti za namna nyingi sana duniani na hakuna hata moja ambayo haina maana. Maana yake ni nini? Yule ambaye anazungumza lazima awe amelenga sauti yake iende itoe maelekezo gani kwa yule ambaye anaisikiliza. Kwa hivyo kama zipo sauti za namna nyingi, Basi sisi tunaoomba lazima tuwe na umakini, lazima tuwe na uangalifu wa kipindi tunaomba. Yule tunayemuomba tujue yeye awaga anaongea kwa staili gani, tujue yeye akijibu majibu yake yanakuwa na radha gani. Kwa hakika mimi sijawahi kumuona Mungu macho kwa macho, na sidhani kama yupo mtu aliwahi kumuona Mungu macho kwa macho, isipokuwa tunamuona Mungu akitimiza mambo yetu, akitimiza na akifanya mambo makuu kwenye maisha yetu. Hivyo ndivyo ambavyo tunamuona Mungu. Kwa hivyo sasa, jinsi ambavyo nazungumza na Mungu au jinsi ambavyo wewe ndugu yangu utazungumza na Mungu, utazungumza na Mungu katika imani, katika imani na katika matendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa tunaposema kwamba uwe makini na uwe na utaratibu wa kujua sauti ya Mungu na namna ya kuifuata, ni kwa sababu ziko sauti nyingi na kila sauti tunayoisikiliza inakuwa ina maana yake. Naweza nikatolea mfano kwamba wapo watu wanaabudu miungu, wapo watu wanamwabudu hata shetani mwenyewe wanamwabudu, lakini huko wanamwabudu kwa sababu gani? Wanamwabudu kwa sababu kuna maelekezo, kuna sauti fulani wameisikia kutoka huko, nayo hiyo sauti ikawajengea imani, na hiyo imani ndiyo inayowasukuma hao watu kumwabudu. Ni sawasawa na sisi leo watu tuliookoka tunamwamini Mungu kwa sababu ya matendo makuu. Maana yake yale matendo makuu aliyotenda kwenye maisha yetu yametengeneza sauti ambayo hiyo sauti sasa inatufanya sisi tusukumwe kuendelea kumwabudu na kumuomba. Bwana Yesu asifiwe.